Dimba la Uhuru hili limetamatika kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Niko na Aggy. Bwana, mambo vipi Aggy?
Safi, fresh.
Nzima.
Na raha na furaha.
Bwana, hongereni kwanza kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu.
Kiwango cha wachezaji leo nakizungumziaje? Nimeona boli limetembea kweli kweli hapa.
Na ndicho ambacho tulikuwa tunakitarajia na ndicho ambacho wanasimba walikikosa katika mechi mbili zilizopita, na ndio maana ulisikia watu wengi wakilalamika, walikuwa wanataka kitu kama hiyo. Wanasimba walikosa uvumilivu, lakini always kitu kizuri kinapaswa uvumilie. Vumilia then unapata kitu kizuri. Na leo tumeona mpira umechezwa mwingi, japo kipindi cha kwanza hakikuwa kama kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulianza kidogo tukiwa pasi za mwisho zilikuwa hazifiki vizuri, zilikuwa zinapotea na tumekosa nafasi nyingi za kufunga. Lakini kipindi cha pili umeona mwalimu amefanya sabu na ile sabu imetiki. Tumecheza mpira ambao ni mkubwa sana na mpira ambao tulitarajia na mpira wetu wa Simba ambao tulikuwa tumeuzoea. Kwa hiyo kwetu sisi kwa leo tumepata burudani na tumepata ushindi. Burudani ya weekend. Weekend yetu iko poa sana na imetulia kwa Simba kupata ushindi na kucheza mpira ambao tumeuzoea. Hawa wachezaji bado tu hawajaelewana. Hapa Robertinho hajatengeneza kikosi chake, ile first 11 yake bado. Akiitengeneza ndipo ambako itakuwa ni burudani kubwa sana. For real, sisi tumeenjoy na tumefurahia soka.
Kwa upande wako unaona mabadiliko yote kwa mchezaji Louis?
Yes, Miquissone hakucheza muda mrefu alipokuwa Al Ahly, hakupata nafasi ya kuwa anacheza, lakini amekuja Simba, amecheza mechi kadhaa, tumeona kila mechi anapocheza kuna improvement, na leo tumeona kidogo tu alichokosa ni umakini. Ile umakini wa kumalizia kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kidogo, na tunaona the way anavyozidi kwenda tutamrudisha yule Miquissone ambaye alikuwa Simba akaondoka. Kwa hiyo namuona Miquissone anabadilika na amechange na atakuwa Miquissone bora ambaye tulomzoea.
Nini ambacho
Simba ni klabu kubwa, Simba imefanya usajili mkubwa, hakuna timu ambayo inaweza ikashindana na Simba. Dodoma kipindi cha kwanza walituheshimu. Baada ya ile goli la kwanza, kipindi cha pili waliporudi wakaamua kufunguka. Baada ya kufunguka na tukapata goli la pili na tumeucheza mpira mwingi. Kikubwa ni kwamba uzoefu wa wachezaji tulionao umetubeba. Wachezaji wakubwa wanacheza timu kubwa na tofauti na wachezaji wa Dodoma Jiji. Ukianza kumrate mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma na wachezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Kipindi cha pili walivyocheza Dodoma, wangecheza kipindi cha kwanza tungekuwa tunazungumzia zaidi ya magoli 5 6. Lakini kipindi cha kwanza walituheshimu wakacheza kwa kujizuia. Kipindi cha pili wakaja wakajiachia na wao wanatafuta ushindi. Mwisho wa siku tumewakanda goli 2 na tumepata burudani ya soka. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Yeah.
Aggy, neno lako la mwisho, kumekuwa kuna mwendelezo mzuri katika klabu ya Simba. Tuliona mlicheza na Mtibwa mliweza kupata ushindi, lakini leo pia hapa mmeweza kuchukua ushindi, pointi 3 mmezibeba. Nini ambacho unaweza kuzungumza na wana Simba?
Mimi niwaambie tu wana Simba, kikubwa ni uvumilivu, tusikate tamaa. Kikosi kinapokuwa kinacheza, kwa mfano tumecheza juzi na Mtibwa, tumeshinda magoli 4, lakini unakuta kuna wana Simba walikuwa wanalalamika, oh sijui nini, kisa tu ni watu hawajaona pasi nyingi na nini. Lakini niwaambie kikosi kinaendelea kujijenga na kidogo kidogo mambo yanazidi kuwa mazuri. Hatuwezi kuwa wazuri kwa siku moja au kikosi kikaota tu kama uyoga kikaingia uwanjani kikacheza kikawa vizuri. Watu wawe na uvumilivu, waivumilie Simba yetu. Mwisho wa siku tutapata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Tumemwona Moses Phiri hakucheza muda mrefu, anapata nafasi kidogo kidogo. Leo mwalimu kampa nafasi, kamwamini, kipindi cha pili anaanza kucheza, amefunga goli. Sisi wana Simba wote leo tumefurahi. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu, hakuna kitu ambacho kinakuja kwa haraka. Mafanikio unapoyataka unatakiwa kuwa mvumilivu ili uweze kupata mafanikio bora.
Shukrani sana.
Asante.